يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa mpaka myajue mnayoyasema, wala hali mna janaba isipokuwa mmo safarini mpaka mkoge. Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mmewagusa wanawake na msipate maji, basi ukusudieni mchanga safi, mpake nyuso zenu na mikono yenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye kughufiria.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل
Waoni wale waliopewa sehemu ya kitabu wananunua upotovu na wanakutakeni nanyi mpotee njia.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Na Mwenyezi Mungu anawajua vyema maadui zenu. Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mlinzi na anatosha kuwa ni mwenye kukunusuruni.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Miongoni mwa Mayahudi wamo ambao hubadilisha maneno kuyatoa mahali pake na husema tumesikia na tumeasi, nasikia bila ya kusikilizwa. Na husema ra'ina kwa kuzipotoa ndimi zao ili kuitukana dini. Na lau kama wangalisema tumesikia na tumetii na usikie na undhurna, ingelikuwa ni kheri kwao na sawa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu amewalaani kwa kufuru yao, basi hawaamini ila wachache tu.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yenye kusadikisha yale mlionayo, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au tukawalaani kama tulivyowalaani watu wa Sabato, Na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima ifanyike.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa na husamehe yaliyo duni ya hilo kwa amtakaye. Na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi hakika amezua dhambi kubwa.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Je, huwaoni wale wanaodai kuwa ati wametakasika? Bali Mwenyezi Mungu humtakasa amtakaye. Na hawatadhulumiwa hata kadiri ya kijiuzi kilichomo ndani ya uwazi wa kokwa ya tende.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Tazama vipi wanavyomzulia uongo Mwenyezi Mungu, na haya yatosha kuwa dhambi iliyo dhahiri.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, msende kusali misikitini nanyi mmo katika hali ya ulevi mpaka muwe mnafahamu miyasemayo. Wala msiingie misikitini nanyi mna janaba, ila ikiwa ni kupita njia tu bila ya kusita mpaka mtahirike kwa kukoga. Na mkiwa ni wagonjwa hamuwezi kutumia maji kwa kuogopa maradhi ya siku zidini au kuchelewa kupona, au mkiwa mmo safarini na ipo shida ya kupata maji, basi tumieni mchanga ulio safi. Kadhalika mmoja wenu akitoka chooni au mkawaingilia wanawake na mkawa hamkupata maji ya kuitahirishia kwa kukosekana kwake, basi vile vile chukueni mchanga safi, upigeni kwa mikono yenu na mpangusie nyuso zenu na mikono yenu. Hakika nishani ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kusamehe sana na mwenye kufuta dhambi. Hebu huyastajabi mambo ya hawa waliopewa sehemu ya vitabu vilivyotangulia, wanavyoacha uongofu na wakatafuta upotovu katika mambo yaliyowahusu nafsi zao. Na wao tena wanakutakeni nyinyi mjitenge na haki ambayo ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kuliko nyinyi. Huwajua maadui zenu wa kweli na anatambua zaidi yaliyo ndani ya nafsi zao. Ulinzi wa Mwenyezi Mungu unakulindeni na unakuangalieni na unakutosheni. Basi msitafute ulinzi wa mwinginewe usiokuwa wake. Msaada na nusura yake inakutoshelezeni. Basi msiwe kutaka msaada wa mwinginewe. Miongoni mwa Mayahudi kipo kikundi kazi yao kugeuza geuza maana ya maneno. Wao husema kimoyo moyo kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesikia hayo maneno na hatuifuati hiyo amri. Na pia husema, sikia maneno yetu, ukusikia wito, wakikusudia kwa hayo kumwapiza Mtume. Na husema, sikia bila kusikilizwa. Tamko hilo wanalipindua maana. Muradi wao ni kumwapiza na wanajidai kuwa muradi wao ni kumwombea dua. Na husema ra'ina, wakipindua ndimi zao, wakijitia kuwa wanakusudia undhurna, yani tuangalie. Wanaonyesha kuwa wanataka uangalizi wake, na kumbe wanakusudio neno la Kiyahudi lenye maana ya mpumbavu ili kuibeza dini ya Kiislamu. Na lau kuwa wangelinyoka sawa wakasema tumesikia na tumetii, badala ya hiyo kauli yao ya tumesikia na tumeasi. Na wakasema sikia, na wasiseme bila ya kusikilizwa. Na wakasema undhurna, yani tuangalie, badala ya raina. Ingelikuwa bora kwao kuliko hayo yasemayo, na ingelikuwa ndiyo njia ya uadilifu zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu amewatoa katika rehema yake kwa ule upinzani wao, Kwa hivyo huwaoni miongoni mwao wanaomuitikia mwenye kuwaitia imani ila wachache tu. Enyi mliopewa kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu, iaminini Qurani tuliyomteremshia Muhammad inayosadikisha mlionayo kabla hatujawateremshia adhabu ya kufutwa nyuso zenu zikawa kama visogo, hazina pua wala macho wala nyusi. Au tukakutoeni katika rehema yetu kama tulivyowatoa wale walioikhalifu amri yetu wakatenda waliokatazwa ya kuvua samaki siku ya mapumziko, yani Sabato au Sabt, siku ya Jumamosi. Na hukumu ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutimizwa tu, wala hapana cha kuipinga. Hakika Mwenyezi Mungu hafuti dhambi za ushirikina, kumfanya yeye anamshirika yeyote. Na usamehe dhambi zilio chini ya huo ushirikina kwa amtakaye miongoni mwa waja wake. Na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi amemzulia Mwenyezi Mungu na ametenda dhambi kubwa mno isiyostahiki kusamehewa. Hustajabi hali ya hao makafiri wanaozua kwa vitendo vyao. Vitendo vyao viovu wao wanaviona kuwa ni vizuri. Wanajisifu kuwa kwa vitendo hivyo wao wametakasika. Na ni Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye anayejua jema na baya. Yeye ndiye wa kumtakasa mtakaye, na wala hamdhulumu mtu yeyote kadiri yake hata chembe. Vipi watu hawa wanavyomzulia Mwenyezi Mungu uongo kwa haya na mengineyo mfano haya? Yatosha uovu ulio wazi kwa huu uongo wao kuyakashifu maovu yao.